Ukiona mwanamke amekuacha, ujue hajakurupuka. Leo nataka nikupe sababu tatu zitakazowafanya wanawake wenye akili timamu kukuacha. Na hizi zitakuwa ni sababu za msingi kabisa, wala sio za kukurupuka. Na kuomba zisikilize hizi sababu, zitakusaidia pia wewe kukupa maarifa ya namna gani ama wakati gani sahihi wa kumwacha mwanaume. Sawa sawa, na wewe kama mwanaume anza kuwa makini na nyendo zako, kwa maana ukikamilisha sababu hizi za huyu mwanamke, jua anaondoka. Sawa sawa. Karibu sana, naitwa Mwombeki Crispin na hii ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe account yangu ya YouTube, basi napenda uchukue nafasi kwenda katika uwanja wa YouTube, uandike Mbeki TV, utaona pale account yangu, kisha utasubscribe, ama unaweza ukabonyeza link iliyo kwa juu katika bio yangu, itakupeleka YouTube moja kwa moja. Pia usiache kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii hii inayopita hapa mbele, Instagram, TikTok, Facebook, kwa jina hilo la Mbeki TV. Karibu sana. Hizi ni sababu tatu zitakazomfanya mwanamke mwenye akili timamu akuache. Sababu ya kwanza, mwanamke mwenye akili timamu atakuacha pale pindi atakapojihakikishia changamoto inayowasumbua katika mahusiano ama inayomsumbua katika mahusiano yake haitakuja kuwa na kikomo, haitafika mwisho. Mara nyingi tunawasifiaga wanawake ni wavumilivu sana. Ni kweli, na nataka nikwambie tu, sio wavumilivu katika namna ni wapumbavu ama wajinga kukuvumilia, bali wanawake wanakuwaga na ile imani ya kusema kwamba ipo siku yatakwisha. Ipo siku mpenzi wangu atarudi kama zamani. Ipo siku ataona thamani yangu. Ipo siku mwanaume atanijali. Ile ndio inamfanya mwanamke mwenye akili timamu avumilie na apambanie mahusiano yake. Mwanamke kabla hajakuacha lazima apambane. Mwanamke mwenye akili kabla hajakuacha lazima apambanie mahusiano yake. Mwanamke anapambania mahusiano kuliko mwanaume. Wanaume wa mara nyingi tunakuwaga tuna panic. Tatizo likitokea tuachane hapa hapa. Lakini mwanamke linatokea tatizo, yuko lazima akapambane na maadui, lakini yakubakishe ndani ya nyumba. Kwa wanawake wanakuwa ni watu wa kupambana sana. Sio kwa sababu wanakupenda sana, ni mabwege sana, lakini wanawake ni watu wenye imani ya kuamini ipo siku haya matatizo yataisha. Kwa hiyo siku mwanamke atakapopata majibu ya kwamba haya matatizo hayatakwisha, hiyo ni sababu ya kwanza itakomfanya mwanamke aondoke. Kwa hiyo anaweza akasema mimi na wewe kwanza leo basi, ukaona kama kakurupuka kwa kosa lako moja, lakini kumbe mwanamke ana rekodi yako nzuri tu na tayari kishajiongeza mbele kuamini hii ama hii tabia yako ama hii mienendo yako haitakaa, itakaja kuisha. Kwa sababu tayari wakati wewe unaona kama analopoka, kumbe anajaribu njia zake nyingi kuhakikisha anakubadilisha na zote zijafanya kazi. Kwa leo unaweza ukamwona mwanamke akakuacha ukasema atarudi tu huyo yule, namjulia mimi. Kama ni mwanamke mwenye akili zake timamu, umesikia kwenye bomba hiyo, hatorudi. Kwa maana tayari kishajihakikishia hautakaa ukabadilika. Sasa ogopa sana wanawake wanaokuacha katika namna ya kujihakikishia kwamba hautakuja ukabadilika, hautakuja siku ukampenda, hautakuja siku ukamheshimu, hautakuja siku ukampa thamani yake, hautakuja siku ukamtunzia heshima yake. Akaondoka akijihakikishia hatopata tena hayo mambo kwako. Huyo mtu hatakuwa na sababu ya kurudi kwako, kwa sababu atajifikiria nirudi kwake kufuata nini. Kwa kuwa makini sana my brother, kama mwanamke wako unampenda, usisubutu kutengeneza majibu ya kuamini hautakaa ukabadilika kwake. Huyu mwanamke kama unampenda, akisema basi ujue umempoteza, hatorudi tena. Kwa kuwa makini sana. Hiyo ni sababu ya kwanza atakuitafuta mwanamke mwenye akili timamu ili akuache. Sababu ya pili itakayomfanya mwanamke mwenye akili timamu akuache ni kupata mwanaume anayempenda zaidi ya wewe unavyompenda. Unajua wanawake wanatongozwa na wanaume wengi, eh? Na mimi nikisema hivi unaweza ukasema kwamba bwana mbona kawakataa wote kabaki na mimi. Nisikilize vizuri hapa. Unajua wanawake wanatongozwa na wanaume wengi, eh? Lakini bado kabaki na wewe. Unamuona kama zoba hivi. Kwa sababu ndio yupo katika ule mchakato wa mwanzo nilokuambia anapambania mabadiliko yako. Lakini nikwambie tu, siku kuna mwanaume fulani atamwekaga kipolo. Atawakataa wote, lakini kuna mwanaume fulani atakaga kipolo ambaye mwanamke anamuona huyu kama ana mienendo ya mimi ninachokitaka. Ndio ile umemuuzi anafarijiwa, unajua usijali, maisha ndio yalivyo. Kuna kijamaa fulani kinamfariji fariji hapa, kina cover zile nafasi ambazo wewe haufanyi vizuri. Si unanielewa? Analalamika tendo la ndoa tujafanya wiki, miezi mitatu hii, wewe bwana yuko busy. Kuna kijana kitatokea hapa kitakuwa kinampampa tendo la ndoa hapa. Au kitakuwa kinamwambia misingi bora ya namna ya kusolve matatizo yake hapa katikati. Hata tokea tu.
Atakuwa na ngenge hapa. Afu yule mwanaume ndio atatengeneza confidence ya huyo mwanamke kusema unajua nini? Mbona huyu jamaa yuko fresh tu? Afu mimi naweza nikaanza naye mahusiano fresh tu. Huyu mbona ananizingua? Sasa anaweza mwanamke akakuacha kwa matatizo yako, ama drama zikaanza. Ukaanza kuona mbona mwanamke sasa hivi ni alalamiki tena hata nikichelewa kurudi. Mbona mwanamke sasa hivi ashiki tena simu yangu? Mbona mwanamke anifuatilii tena? Unaanza kuona mbona mwanamke kabadilika? Unaona mabadiliko yametokea wapi? Kumbe tayari huyu mwanamke keshajipata sehemu hivi, anaona okay, mwache na matatizo yake, mradi mimi napata faraja na mimi kwengine tunaishi. Na ndio maana anasema hivi, mwanamke akuachi kama mwanaume. Unajua wanaume sisi ili tuache wanawake tunawafukuza eh? Tunawaambia kuanzia leo basi. Lakini mwanamke ni very intelligentsia. Mwanamke anaweza akakuacha huku mpo ndani ya mahusiano. Wewe unajiona huyu mwanamke wangu, lakini kisha kuacha kitambo kudadadeki. Kwa hiyo unashangaa mbona kabadilika, hajali tena. Kumbe tayari mwenzako tayari kishapata pumziko lake. Na wanawake wagawanaga mambo mengi, wakishapata pumziko lao, ah, we njoo saa 9 usiku rudi tu. Ah, we usinipende sawa, usinijali sawa, mimi nitafanya kazi zangu nyumbani vizuri tu, nitakuandalia chakula, utakuja utaoga. Wewe si kawaida yako hutaki kulala na mimi, hutaki kunipa haki yangu ya ndoa. We lala tu kwa sababu si umechoka, lala. Kumbe yupo mwenzako anayekusaidia. Sasa hii ni sababu ya pili ya mwanamke mwenye akili timamu. Akiona mwanaume ama akiona mwanaume anayempenda kuliko wewe unavyompenda, huyu mwanaume atamfundisha huyu mwanamke kukuacha wewe. Sasa unajikuta wewe mwenyewe ndio una panic, unayasikia kama vitu achane tu. Anakwambia kama vitu achane tu. Poa, mimi narudi nyumbani kwetu. Unaona mbona ghafla leo abembelezi kama anavyobembelezaga zamani? Zamani angekuwa analia hapa, mbona sasa hivi alii? Anatoka nyumba hii, mwenzako anahamia nyumba ya pili. Bwana. Na wanawake wenye akili unajua hawaibagi. Mwanamke asiye na akili ndio utashangaa na mchepuko afu anamwambia mimi sijaolewa ama sina mpenzi. Mwanamke mwenye akili anamwambia kabisa bwana, unajua mimi na mahusiano yangu. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Kwa hiyo mwanamke mwenye akili achanganyagi madawa kwenye nyumba. Wanaume ndio tunachanganyaga madawa, tumeoa, tuna mwanamke, tunawadanganya wanawake wa nje. Mwisho wa siku wanatupigia simu, tuko na wake zetu, wanatuharibia mambo. Mwanamke mwenye akili my friend anaweza akachepuka na wewe usijue. Si tunaonaga mwanamke anamleta mtu anajifanya mjomba wake ndani ya nyumba. Huyu mjomba wangu mtoto wa shangazi, akitoka shangazi ndio yeye. Kumbe mume mwenzako. Si tunaona haya mambo. Shamba boy, kumbe ndo mume mwenzako. Si dereva boda boda, kumbe ndo mume mwenzako. Tena unampigia simu boda boda, njoo mchukue mke wangu mpeleke bwana. Hakikisha unamlinda huyo. Ndio watu wanakula hapo hapo. Kwa mwanamke ni mtu ambaye akianza kuyafanya mambo yake utakuja utaumia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili itakayoweza kusababisha mwanamke mwenye akili timamu akuache. Kama atatokea mwanaume anayempenda kuliko wewe unavyompenda, anayemjali kuliko unavyomjali, huyu mwanaume atamfundisha huyu mwanamke kukuacha wewe na kuja kuishi naye, kwa sababu ndio kitu mwanamke anapenda: kupendwa, kuthaminiwa, kujaliwa, kutunzwa na kusikilizwa. Kama hayo atayapata kwingine, jua hiyo ni bye bye my friend. So hiyo ni sababu ya pili itakayomfanya mwanamke mwenye akili timamu akuache. Sababu ya tatu, mwanamke yoyote mwenye akili timamu hatokuacha kama hajajihakikishia maisha yake yatakuwa sawa bila wewe. Si umenielewa? Mwanamke mwenye akili timamu hatokuacha mpaka atakapojihakikishia maisha bila wewe. Nisikie vizuri kwa makini. Kuna baadhi ya wanawake wasio na akili timamu. Kodi yake ya nyumba unayomlipia inaisha mwezi huu. Leo anakuambia tuachane. Hajajua kodi atalipaje. Wanawake wengine unawaambia mwezi unaokuja nitakupa hela ya mtaji. Baada ya siku mbili tatu kafuma message kwenye simu yako anakuambia kavitu achane, mimi sitaki hela zako na wewe. Anakimbia. Anakosa mwana na maji ya moto. Sasa mwanamke mwenye akili timamu, my friends, atakuua. Anasema okay, kodi yangu inaisha mwezi unaokuja. Anakuwa mjinga. Pole, nimekusamea mume wangu, nisamee. Uilipe ile kodi. Ukilipa ile kodi ya miezi 6 au ya mwaka, anasema okay, sasa ndani ya huu mwaka mimi naweza nikajitafuta na nikajipata. Sitokuwa nasumbuliwa tena na kodi, nitatafuta mambo mengine tu. Baada ya kulipa ile kodi sasa, hapo anakuwa yuko uhuru kukuambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Ama pengine ulimwahidi muda fulani nitakupa, au mwezi unaokuja au baada ya wiki mbili nitakupa hela ya biashara. Hapa mwanamke mwenye akili hataki kufumania. Lengo lake ni kukuacha, lakini anajitafuta kwanza, ajipate kabla hajafanya maamuzi hayo. Kwa hiyo unakuta hata akikufumania anakusamehe. Hata uje kulala ndani ya nyumba akakufumania na mwanamke na dada yake na shangazi yake, anakusamehe. Lengo lake ni ile siku ifike, mtaji wangu nimepewa uwapa. Wewe baba wewe.
Hapa hata ukivunja glasi hapa mimi na tunaachana. Kwa sababu sababu za kukuacha nilikuwa nazo muda mrefu tu, ila sijataka kukuacha kwa sababu nilikuwa sijajipata. Sasa hivi nimejipata, kiela changu cha biashara iki hapo ushanipa, ushanilipia kodi yangu ya miezi 6 labda hii hapa, au nishatafuta mwenyewe mikopo yangu na namna hiyo nishajitafuta kimaisha. Sio tu kwamba atajitafuta paka wewe umpe ama umlipie hiyo kodi. Wakati mwingine hata yeye tu kwenye vikoba vyake huko, kwenye michezo yake, kwa marafiki zake, kwenye familia yake, akijipata tu na kimsingi fulani, kimtaji fulani cha kumuendeleza bila wewe, hiyo inaweza ikawa sababu pia ya kukuacha. Lakini haiwezekani mwanaume unamwacha afu bado unamwambia hela ya kula aleti. Kesi nazo nyingi hizo. Amhudumii mtoto, anipe hata hela ya kula, hapa yenyewe tunadaiwa kodi. Unamwachaje mwanaume ambaye bado wewe hujajipata? Huyo utaachana naye kweli? Ndio utashangaa unazidi kumpigia simu, unajua baba nani? Mwisho wa siku unageuka tena mtumwa, unarudi kwake, unaendelea kunyanyaswa. Lakini mwanamke mwenye akili atatumia fursa kabla hajakuacha. Sasa wanaume tuweni makini sana hapa. Mwanamke akijipata kifinancial, wewe ujue mpango wako umekwisha. Tunasemaga kila siku, mwanaume akipata pesa, cha kwanza anafikiria familia ya kuishi nayo. Nitafute mke, tuanze kujenga familia. Ila mwanamke akipata pesa, cha kwanza anachofikiria ana shida ya mwanaume. Kwa hiyo mwanamke mwenye akili akijipata, ujue kazi yako imekwisha my friends. So, haya ni mambo matatu ambayo yatamfanya mwanamke mwenye akili timamu avunje mahusiano yake. Moja, nilikwambia akijihakikishia kwamba hizi changamoto anazozipitia hazitakuja kufika mwisho. La pili, akipata mwanaume anayempenda kuliko wewe unavyompenda. Cha tatu, akijihakikishia maisha yake nje na msaada wako. Hizi zinaweza zikawa sababu tatu za mwanamke mwenye akili kukuacha. Watu wengi tunasema mwanamke akisema basi, ujue ndio arudi tena nyuma. Sasa hiyo ni kwa wanawake wenye akili timamu tu. Hao wanawake wenzangu na mimi leo anasema basi, kesho ukituma message tu huyo kisharudi tena ghetto. Sasa mimi siwazungumzii hao. Kwa hiyo kama mwanamke, anza na wewe kutomwacha mtu kwa kukurupuka. Tumia hizi sababu zikusaidie. Ukimwacha mtu basi uamue kumove kweli on. Otherwise utamwacha, kodi ya nyumba itaisha, utamwomba kulipia tena. Utamwacha, hela kula utakosa, utamuomba. Utamwacha, hela mtaji hauna, utamuomba. Kwa hiyo kabla hujamwacha, jihakikishe hizi hatua tatu umezipitia na umejihakikishia vizuri kabisa maisha bila yeye, na umejihakikishia mtu ataweza kubadilika, then hapo utakuwa tayari kuweza kumwacha. Hizo ni sababu tatu zitakazoweza kumfanya mwanamke mwenye akili timamu akuache. Naitwa Mwombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Kama mwanaume, kuwa makini sana usitengeneze hizi sababu kwa mwanamke wako kama unampenda. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.